Mwezi Agosti mwaka huu, mwanamama aitwaye Jennifer Hough aliyofungulia mashtaka rapper Nicki Minaj na mumeo aitwaye Kenneth Petty aliyedai kubakwa na mwanaume huyo alipokuwa mdogo mwaka 1995. Hivi majuzi Hough alifunguka mengi juu ya mkasa huo kupitia kipindi kiitwacho The Real, na maamuzi yake ya kufungua mashtaka hayo ni baada ya kupokea vitisho toka kwenye kapo hiyo juu ya kumtaka asizungumze lolote juu ya mkasa huo uliofanyika zaidi ya miaka 20 iliyopita, kitendo ambacho kilimpelekea kuwa affected kisaikolojia na kuwa na hofu zaidi, na aliona imekuwa ni bora zaidi kuzungumzia suala hilo kwani amejihisi yupo huru. Kwa sasa wakili wa mama huyo aitwaye Taron Blackburn amesema kuwa mteja wake ameanza kupokea vitisho vya kuwa atauawa toka kwa watu wasiofahamika kupitia kwenye DMs ambazo wamekuwa wakimtumia, na inadaiwa vitisho hivyo vinatoka kwa mashabiki wa rapper Nicki Minaj. Licha ya vitisho hivyo, kuna wanawake ambao wamekuwa upande wa mwanamama huyu wakidai kwamba kuzungumza kwake ni kama amewakilisha watu wengine. Kenneth Petty alishtakiwa kwa kukutwa na kosa la ubakaji mwaka 1995 na alijisajili kama sex offender huko New York nchini Marekani, na pia kukiri kutokufanya hivyo alipohamia California. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.